Na wakati lidude linatoka, yani ni kama tulianza kuangalia vitu vingine kwenye muziki.
Alright.
Unajua kuna ile midundo yetu fulani hivi ile kibongo flavor, bongo flavor sana. Alafu kaja huu Unyamwezi huu. Sema master, shout out sana kwa AY. Shout out sana kwa CMB Prezzo.
Oh yes, na uzuri ni kwamba we have Prezzo sasa hivi online, tunapiga naye story live kutoka 254 Kenya, baby baby, labda mengi ya kuzungumza naye. Sasa ili tuje tukawa disturbed baadaye, tuwape taarifa za msingi mapema sana washikaji zetu.
Yeah.
Have Prezzo as I told you. Na taarifa njema ninazowapa ni kutokea Yas.
Ndiwo, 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 ndiwo.
Yas wanasema wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Of course kwako yaweza kuwa ni msemo tu, lakini huku kwetu ni maana halisi kabisa. Utambulisho wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. Sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania, sisi tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu, lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Minara yetu ya mawasiliano ipo minara zaidi ya 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania, na mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Chukua hiyo nakupa. Na ubora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi, so make sure unautumia kukamilisha mitikasi yako ya kidigitali. Sasa kama unajiuliza tumefikaje viwango hivi, ni muhimu sana kujiuliza.
Yeah.
Haya ni matunda ya uwekezaji ambao umefanywa ili kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu ama mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, ni huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, sisi tunamaanisha kwamba zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo, ujionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili.
Yeah. Yeah. CMB Prezzo, CMB Prezzo, my brother.
Ayeyey,
Mambo vipi mzee?
kama kawa kama dawa bro.
E bana, tunalisikiliza Nipe Nikupe mapenzi tele.
Ra, njoo upate mambo matamu toka kwangu, nipe nikupe raha tupate,
Yeah, yeah. Njoo upate mambo matamu toka kwangu, nipe nikupe.
Yote mambo matamu toka kwangu.
nipe nikupe raha tupate.
Ehe, njoo upate mambo matamu toka kwangu.
E bana, njoo upate mambo matamu toka kwangu.
Sasa Prezzo, natamani kufahamu kutokea kwako ilikuwaje hii kolabo ikatokea, collaboration yako wewe na AY, Nipe Nikupe, bonge moja ya kolabo.
Niambie.
Clubs nyingi sana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania walibang na hili goma.
Yeah.
Ilikuwaje ikatokea na ulilink up vipi na AY?
Yeah, kusema kweli ni Mungu tu, kwa sababu watu wanasema music ni universal language.
Yeah, true.
So AY na East Coast, GK, Mwana FA, yani tulipatana tu, yani ile kimungu mungu tu. Alafu AY alimfungulia njia ya Tanzania, mimi nikamfungulia njia Nairobi, I mean Kenya. The rest is history.
Alright. Wakati AY anakuapproach like, "Sikiza Prezzo, nataka utishe kwenye Nipe Nikupe." Ilikuwa moment ya aina gani? Yaani ilikuwa ni simu na alivyokuambia ulipokea vipi taarifa kama hizo? Maana huku kwetu AY I said got.
Yeah, AY alikuwa anatoka Uganda, alikuwa anafanya video, alafu kaja Nairobi akaambia, bwana Prez, mi nataka tufanye ngoma. The rest is history. Kwa ufupi yani.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii idea ni mliipata studio au mlitengeneza tengenezaje? Yaani kitu ilipatikana vipi?
No, studio. Studio, unajua kwanza AY alikuwa na wasiwasi manake tulikuwa tu juani yani kivile.
Yeah.
Yeah, so ile kila saa ananiambia kwamba ebana, lazima tuende studio. Alafu unajua CMB tulikuwa na mitikasi yetu, unajua.
Yeah.
Yeah, so tukaenda studio, nikamwambia ewe, wewe usitie shaka, umekuja kwa sababu ya kazi, kazi lazima tutekeleze.
Sawa sawa.
Yeah, so kwa ufupi tukatekeleza, alafu kesho yake AY akaenda kwa hiyo hiyo studio akafanya nyimbo ingine inaitwa Leo kama sikosei, produced by Musyoka Homeboys.
Nice. Sasa katika hizo mishemishe inaonekana kama mpaka mnafanya hiyo kazi wewe na AY mlikuwa mna mawasiliano. Ni msanii yupi wa kwanza Bongo kuconnect na CMB Prezzo
Kutoka Tanzania au Nairobi?
kutoka Tanzania?
AY bro.
AY.
Yeah, AY ndio kaniunganisha yani na connection ya Tanzania yote, kwa sababu kupitia AY nikapatana na East Coast team, King Crazy GK, Bwana FA, CMB. Yeah.
Alright. Sasa kwenye harakati za wewe kukutana na AY, ukapata nafasi mpaka kwenda Bongo Records pale. Kuna taarifa ambazo tulizipata kwamba uliwahi kulipiwa na mama yako kwenda kurekodi pale Bongo Records. Ikoje tuiweke sawa?
No, mama alinilipia, unajua, kwa sababu ndio nilikuwa nataka kutoka, sio?
Yeah.
Yani kuibuka, yani. Kwa hiyo nikasema kwamba wacha niende Bongo nifanye ngoma na P-Funk. P-Funk akanikanyagia.
Ah?
Alafu Mungu si athumani. Nikapata na Mika Mwamba akafanya Let's Get Down. Yeah, mpaka wa leo Let's Get Down is a hit, bro.
Hivi pia kwa nini alikukanyagia? Kwa sababu unavyoonekana ni mtu ambaye ulikuwa na taste tofauti tangu zamani. Kilitokea nini kati yako na P-Funk mpaka kazi haikufanyika?
I think ni labda Mungu akuwa ameandika.
Yeah.
Sisi tunaweza kupanga lakini Mungu ana mipango yake ameshatuandikia. So Mika Mwamba nilipatana naye wakati P-Funk akakataa. So Mika Mwamba na Zizi na marehemu Firoz wakaniintroduce.
Okay.
Lakini nilikuwa na tashwishi kwa sababu Mika ni mzungu.
Yeah.
So mimi nikasema, wakati huo P-Funk ndio alikuwa yani ndio kila kitu.
Yeah.
Yeah, na mimi akili yangu nikitoka hapa nilikuwa naenda nani Tanzania kufanya ngoma na P-Funk.
Na P-Funk, yeah.
Yeah.
Yeah, lakini Mika Mwamba, kama nilivyosema, tunaweza kupanga kama binadamu lakini Mungu ana mipango yake mingine.
True.
So Mika Mwamba kwanza ni mzungu. Nikasema sikuja hapa kufanya ngoma na P-Funk. Lakini hiyo Let's Get Down, Mika Mwamba alitekeleza, alifanya ukarabati mapochopocho. Ndio maana yani mpaka wa leo sisi ndio tupo.
Nakubali.
All right. Sasa situation yako na P-Funk iliishaisha vipi?
Nakubali.
Na ni kweli mama alikulipia studio session pale kwa P-Funk? Mlimalizana vipi? Baadaye mlikuja kurekodi kazi?
No, kazi tulirekodi na Mika Mwamba hiyo Let's Get Down na Nazizi. Yani wakati huo ndio Farai Jafarai alitoa ile ndugu zangu msinitafute, msinitafute.
Niko busy.
Mwenzeni niko busy, niko busy.
Niko busy.
Yeah. Kwa ufupi.
So hamkupata nafasi ya kurekodi tena na P-Funk after yeye kukukanyagia hivyo?
No, baada ya hapo unajua nishakuwa star, so baada ya hapo unajua yani
Wewe mwenyewe ukawa tayari ushakuwa.
Alafu P-Funk aliuliza akasema huyu jamaa, huyu ni nani? Wakasema jamaa alikuja juzi na Nazizi. Oh, Prezzo CMB, unajua tumeanza kuvuma, unajua.
Yeah.
So lakini nilimuelewa, unajua mpaka wa leo yani sina unyongo au kitu chochote. But then unajua kama nitajirudia tena, Mungu anaweza kupanga. I mean, binadamu tunaweza kupanga lakini Mungu alichopanga ni zaidi.
Yeah, true.
Yeah.
Wakati kazi ya endelea.
So on that note, shout out to Mika.
Mika Mwamba kali.
Mika Mwamba.
Yeah.
Wakati kazi ya Darasa Too Much inatoka, posti yako ile kama unakumbuka ndio ambayo ilipelekea watu wengi sana wakaifahamu ile kazi, na watu wengi wanaamini kwamba bana, unajua kama so posti la Prezzo kuna sehemu ile kazi ingekuwepo. Uliona nini na ulivutiwa nini na kitu gani kwenye ile kazi mpaka ukaamka ukasema mimi na posti Too Much ya Darasa, Too Much ya kupiga nini nini, Too Much.
Kazi ipi hiyo? Oh, yeah.
Unakumbuka? Unakumbuka ile posti yako eh?
Too much.
Eh.
Kwa sababu Darasa yuko na flow kama ya kwangu bro. Darasa ile hata sauti ukisikiza ni kama ya kwangu bro.
Yeah. Kumbe.
So yani kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Alafu ile mziki yani ukisikiza ile Pia usinione hivi bro, niko na Rolex unajua, yani milioni kadhaa Pepsi.
Naiona hiyo, naiona.
Lakini kuna vitu kibao yani ni too much, so I can relate yani.
Okay. Na Rolex kama hiyo ulioivaa shilingi ngapi hiyo mzee wangu hiyo? Dola ngapi? Dola.
Hii dola 5,200.
Dola
Hii ni Pepsi. Na nyingine bro, nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Kana.
Unajua tukiongea na tajiri kama wewe lazima bling bling kaka. Interview lazima iwe tofauti.
Na kadhaa bro, yani ni ile tu
Tujue wanangu wajue kama CMB Prezzo yuko live. Wanaotazama YouTube waone.
kwani no, the box, the Rolex box.
Wakupe box hiyo mzee wangu.
Down there.
Mpeni box mkubwa tuone.
The hapa. Yeah.
Yanapo nione box la Rolex.
Wewe vitu vya msingi hivi. Inspiration, interview inspiration.
Open it, open it. Yeah, mazee, unajua hii ni yani ya shughuli za siku.
Yeah.
Alafu kuna ile hii hapa. Oh, see.
Ona kitu hicho.
All right, it is what it is.
Mkubwa hiyo dola ngapi hiyo mkubwa hiyo?
Hii achana nayo tu, lakini cha msingi unaona kuna moja imetoka, sio? Kuna diamond imetoka hapo na sio platinum. Lakini
Ni Diamond lakini sio Platinums.
Prezzo, kumbe unaweza ukamkabidhi Yesu maisha yako, kwa maana ya ukaokoka, lakini ukaendelea kublink kama ambavyo wewe una blink sasa hivi. Tarehe 27 Oktoba 2024 ulitokea pale Empowerment Christian Nairobi na ukatangaza kwamba umemkabidhi Yesu maisha yako.
ndio
Wakati huo ulieleza kwamba ulikuwa ukiachana kabisa na muziki wa kidunia na kuingia kwenye gospel. Natamani tuambie maisha yapoje mara baada ya kufanya maamuzi yao makubwa kabisa, even though juzi tumekuona ukiperform kwenye moja ya majukwaa makubwa, haukuperform gospel.
yeah, naomba na kuomba nikukosoe, sawa? Unajua cha kwanza sio rahisi kwa rais, sio?
All right.
Cha pili, mimi nienda kanisani tu, yani ile mamangu aliniambia kwamba Reverend Natasha anataka uje. So mi kwenda kanisani, hata nienda kimya kimya, hata security niwaambia kwamba bana sitaki yani kizungumkuti. Hasa ile kwenda kanisani watu wamepiga picha wakatuma wakasema Prezzo kaokoka, lakini hakuna sehemu ambayo nisema kwamba nimeokoka. Unajua, kwa sababu mimi namwamini Mungu, unajua sina dini, sio Muislamu, sio Mkristo, sio Buddhist ya, lakini unajua nilivyosema sio rahisi kwa rais, manake nienda pale yani kuabudu
Oh yeah.
Yeah.
kidogo kidogo akasema kwamba yeye Prezzo ameokoka sasa hivi anafanya gospel.
Imekutisha lakini imekutisha, imekufanya unaona kwenda katika nyumba za ibada kama ni changamoto kwako. Imekutisha?
Bro, sio rahisi kwa rais, unajua, kwa sababu kama sio press isingezunguka, yani isingesambaa yani kwenye mitandao.
Oh yeah, sure.
Alafu mimi nienda pale, unajua hakuna, kama kuna mtu yoyote ambaye aliona kwamba nimesema kwamba nimeokoka sijui hivi na hivi na vile, basi ndawapatia milioni 1. Lakini mi nienda tu, unajua ile nimeenda kama mgeni, tuna ibada, lakini sina eti sijui Uislamu Kristo, mi namwamini Mungu.
All right.
Utawapatia milioni 1 ya Kenya?
Hata dollars bro, yani ambaye atakayeona kwamba bro, hatuongei kuhusu unajua hatukaribishi umaskini, million dollar bro, lakini cha msingi nikisema hivi kwa sababu najua hakuna mtu ambaye atakuja na hiyo video.
Yeah, nakuelewa.
All right. Kwa sababu hukusema, ni picha tu zilisambaa.
Unajua?
Anyway, ukikutana na hizi comment nyingi like Prezzo ulisema umeokoka, mbona tunakuona hivi, mbona tunakuona hivi, huwa unazipokeaje?
Hata Prezzo akijamba watasema Prezzo kajamba, na binadamu tunajamba wote, lakini ya Prezzo ni tofauti.
Oh yeah.
Afu
So unazipokea kawaida tu hizo comment.
Mi yani tangia 2004 mpaka wa leo, unajua
muda.
ndio maana unacheki yani mi hata yani nazeeka ndio, lakini yani like fine wine.
Alright.
Unajua katika hiyo hoja kwamba dola milioni 1 unajua ni kama bilioni 2 hivi na milioni 600 kibongo bongo.
Atakayepeleka video clip ikimuonyesha Prezzo anasema nimeogopa.
Bro, hizo kwangu mimi ni yeah.
Yeah. Hizo kwako ni nini mzee?
Ah, usitie shaka bro.
Unajua mimi sitaki interview iende. Hii ni inspiration unajua tunafanya. Vijana ambao wanafanya mziki kuna time inabidi wafike wawe kama CMB Prezzo. Dola milioni 1 ni kama yani, unajua hiyo ni kama tu yani ni kiela tu kipo kipo tu kwenye benki.
Yeah.
So kawaida ujue hiyo brother.
Yeah, lakini pole kwa kukatiza bro, cheki.
Yeah.
Cha msingi kwa maisha, haijalishi una kiasi gani mfukoni au kwenye benki, cha msingi ni amani, na mi naisema kwa sababu nimepitia, unajua. Yeah, hakuna gari ambayo sijaendesha, hakuna ndege ambayo sijavuka, lakini no, cha msingi ni ile kuwa na amani, yani una familia
Yeah.
ya una amani. Umeamka leo una uzima, mshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah, kuna vitu vingine kama binadamu huwa tunachukulia poa tu, lakini sio eti haki yetu, unajua, kwa sababu tomorrow is never promised.
Yeah, true.
So ukiamka una afya nzuri, hata kama umekatiwa stima au maji au sijui nini, lakini bora una afya na una uzima, ya kesi baadaye.
Alright. Prezzo, hapa katikati kumetokea complain kwamba ngoma nyingi sana za Bongo Flava zimekuwa zikichezwa hapo Kenya, na wewe ni moja kati ya wasanii ambao mmesababisha muziki wa Bongo Flava kuchezwa na kuzungumziwa vizuri sana hapo Kenya. Hii issue unaweza ukaizungumziaje? Like hizi complain za muziki wa Bongo Flava kucheza sana hapo Kenya na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yeah, wanao complain, unajua yani, haina msingi kwa sababu kuna Chameleone kutoka Uganda, kuna AY kutoka Tanzania, kuna Prezzo saizi tuko naye.
Yeah.
Yeah, so yani tuungane, unajua tusitengamane, unajua. Alafu usahau nilienda Big Brother, alafu wa Tanzania na wa Kenya. Okay, Waganda sijui vile, unajua manake, lakini Watanzania ndio walinishikilia mimi mpaka yani mwisho. Na mamangu mimi ni Mtanzania.
Ah.
Juzi nimefanya show Mwanza, nilikuwa nyumbani.
Yeah.
Yeah, so at the end of the day, mtu yote ambaye anajaribu kutenganisha ni asidi.
Yeah. Huyo inakuwa ni hasidi huyo.
Alright, I see yeah.
Ndio maana yani EastAfricaRadio kama kawa kama dawa mpaka wa leo, ndio maana yani tuko hapa na
Ni kweli.
Yeah.
mitikasi nyingi, kuna watu, kuna PR hapo wanaambia Prezzo, kuna mkutano fulani, lakini naambia bana, niko na interview lazima nitekeleze. So tuwe na umoja ya hakuna cha Mkenya, Mganda, Muganda, South Africa.
Oh yeah.
Yeah.
Na hivi Wakenya wanakupa heshima ambayo unastahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo point uliyozungumza Big Brother naikumbuka vizuri. Watanzania ndio watu ambao waliobaki na wewe, lakini Wakenya ni kama waliku underrate sana katika kile kipindi.
How?
Ni kama vile ulibaki huku kule, kama ukawa unaonekana kama uko underrated sana.
Yeah, lakini vitendo viliongea zaidi, vitendo vina uzito zaidi. So kwa wale ambao walinishuku mimi wanawanyamazisha kwa vitendo bro.
Yeah.
Yeah, na nashukuru yani kwa kila support, kuna wengi wamechaguliwa, kuna wengi lakini sisi ndio tuko bro. Yeah.
Nice.
Mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu nilipoingia Big Brother walisema kwamba huyu tunampa wiki moja, atatolewa, huyu tunampa wiki mbili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya saba. Alafu hapo ndio wakaanza kwamba eti tunamsupport Prezzo.
Sema umezungumzia ushirikiano na umoja hapo, nikakumbuka umoja wako wewe na Amberlulu. Una-miss Amberlulu eh?
Umeanza sio?
Maana mzee pugi pugi vitu vyako hivi mzee wangu.
Nilijua tu yani.
Sasa tumezungumzia umoja na ushirikiano, ukaribu fulani hivi amazing unaoleta matokeo chanya.
Yeah, kabisa. Yani wote man, nawapenda wo, nawapenda wo wo.
So Amber Lulu umemkumbuka?
Of course darling, come on.
Ulivyokuja Bongo mlionana naye?
Kwamba kaenda Mwanza au nataka kumaanisha nini?
Amber Lulu sio Tanzania.
Nilikuwa Mwanza, Amber Lulu alikuwa Dar es Salaam.
Kweli. Sasa mzee wangu
Yeah, lakini narudi naingia Dodoma kesho.
Mnaweza mkaonana.
Yeah, you know, hauwezi kujua, yani ya Mungu ni mengi, unajua.
Tuko sawa. Kokota time bado ipo. Sasa sawa.
Sasa tuna pay bills kidogo hapa, afu tunarudi kuendelea na hiyo kwa sababu mwisho wa siku lazima tulipe bili mkubwa.
Lakini nilikuwa nataka tumzungumzie Amber Lulu.
Tunarudi sasa hivi.
Na unakutania tu sawa, niko hapo.